Takriban watu 30 wameuawa na kundi la wahalifu kutoka katika jimbo la Zamfara lililopo kaskazini magharibi mwa Nigeria, ikiwa ni baada ya kuiba mifugo na kutokomea sehemu isiyojulikana. Taarifa hiyo imetolewa na vyanzo viwili kutoka taasisi za usalama nchini humo pamoja na afisa mmoja wa serikali ya nchi hiyo. Aidha, taarifa inaeleza kwamba kundi la wahalifu lilichukua mifugo kwenye vijiji vya Gidan Dan Inna na cha wilaya ya Bungudu kabla ya kuanza kukimbizwa na walinzi wa kujitolea kwenye vijiji hivyo. Awali wanakijiji hawakufahamu kitu kilichokuwa kinaendelea na kueleza kwamba kulikuwa na mtego uliowekwa na wahalifu ambao baadaye walifyatua risasi na kusababisha vifo hivyo. Taarifa inaeleza kwamba uhalifu unaofanywa na makundi ya wezi unashuhudiwa kila wakati kwenye eneo hilo la Nigeria na mara nyingi hupora mali na kuteka watu nyara. Matukio kama hayo mara nyingi hujitokeza nchini Nigeria, ambapo siku za hivi karibuni kundi la dola ya Kiislamu katika mkoa wa Magharibi limedai kuhusika na milipuko ya mabomu uliosababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 30. Mlipuko wa mabomu uliotokea katika soko la Iware lililopo katika jimbo la Taraba likiashiria upanuzi wa eneo ambalo washiriki wa ISI wanafanya kazi nchini Nigeria. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.